Kwenye sekta ile pale ndo umeyapata, yaani kazi zilizokuwa za uhakika, za kibabe, za kuaminika. Tafuta mataifa hayo mawili, Oya na Nigeria.
Tanzania, Nigeria,
Hayo mataifa mawili hayachekeshi.
Kenya,
Wakenya yani hao Wakenya ni wasomi wengi sana, wameenda kule kusoma na wengine wanaishi kihalali na maduka yao kabisa, yani ile freshi.
wasomi.
Waganda ndio hivyo. Wa Malawi wafanya kazi za ndani, kazi za wanatumikishwa madukani na nini.
Wasomali
Wasomali wengi sana wana maduka yao.
na Wasomali hakuna chafu tatu.
Hakuna chafu tatu, wapo chafu tatu waliovurugwa, tena wamevurugwa kupitia sisi Wabongo ndo tumewaingiza. Wengi sana ukuta Msomali kachanganyikiwa kavurugwa, baba yake alikuwa Mtanzania au Mnigeria.
Mm.
Ukimuuliza bwana, wewe umeingia ingia vipi huko au umekuwaje? Atakwambia mimi nilikuwa na achuzi Mtanzania au mimi nilikuwa na achuzi Mnigeria.
Nigeria.
Lazima ni hamna Msomali ambaye kaingia kwenye uraibu au kawa chafu kupitia yeye kama yeye, hawana ujanja huo. Sema tu Wasomali wana ujanja wa kuzijua mashine na kuzichezea vizuri kutokana kwao kwenyewe zipo. Na ni nchi ambayo yenye vita. Wasomali wengi wanaotoka kule, wanaotoka kwao Somalia kuja nchini South Africa, wengi wao wamekimbia kimbia vita, na vijana wengi unao pia ilikuwa wako kwenye vikundi vikundi vya uhalifu uhalifu kule kule makwao.
Mm. Mm.
Yaani kuswala kwaju wanalijua kuichezea tu, sema tu ndo vile waoga. Ukimwambia watu wenzetu front, anakuwa ni mtu wa kuinterfere yani.
Kwenye
Anakuwa ni mtu wa kuinterfere yani, hajitoi. Sema kavurugwa, akija kuwa chafu kweli, anakuja kuwa chafu kweli kikweli kweli, yani kitendo cha yani kama vile samaki umempa chambo, yani wewe ukimfanya chambo anakwenda inakuja kuwa bad number kweli kweli, mpaka wewe mwenyewe unajuta ni kumfundisha kazi.
Bad number inakuwa hiyo.
Sijui unasema vizuri. Anakuwa tena haogopi, yani lolote linalokuwa mbele anaruka nalo. Yaani inakuja kuwa chafu yani, si unajua zile kutokana washajitolea, akizingatia yeye mwenyewe kaja kule, afu wazazi wake huko alikotoka washakufa, afu ukizingatia vifo vilivyotokea familia yake, yeye mwenyewe vingine kaviona live.
Mm. Wameshakufa. Mm. Mm.
Kaona baba mama yake anapigwa kwaju live, au kaona yani vifo vingi vilivyotokea kupoteza familia yake yenyewe kaviona. Kwa hiyo anakuwa tena uoga ule yeye hana.
Mm.
Kukuchinja yeye kwake ni swala la kawaida tu.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuendelee sasa pale ambapo jamaa sasa kumwambia oya
Sijui umeelewa vizuri? Jamaa sasa nikamtengenezea sasa, bwana mimi ni oya, acha mapepe na nini, ingia kwenye gari humu tutoe kitu. Na yule mwamba kweli alikuwa na mwani, sasa ndio yuko zake rodi, anaanza kutafuta hela ili aende akawapusha akanunue.
anataka kwenda akanunue
Sasa alivyoona tena vyombo sisi tumekuja navyo, akaona basi kwa baridi, ngoja niingie kwenye gari. Kweli kafungua gari, kaingia kakaa nyuma kule, nikamtolea kitu pale mwanangu, nikamgea kwanza. Bwana kitu kakielewa fresh, nikamtolea tena kingine. Yaani ule mwani wake wote tukaumalizia pale yani.
pale yani.
Akasema tena mimi hapa tena misele siendi hapa mimi tena mpaka kesho. Nikamwambia sio mpaka kesho, tutakupa mpaka stock ya kuamkia asubuhi.
Mm. Eh bwana
Sema tu sisi hapa, sikiliza tu. Lengo letu na nia yetu na mazumuni yetu ilikuwa ni jambo hili moja tu ambalo tunahitaji msaada kwako.
moja.
Sisi bwana tunataka tumpate dira wenu. Sisi tunayo kazi, tunauza. Sijui umenisoma? Hapo ndo tupo mji ule wa Port Elizabeth.
Mm. Elizabeth.
Tumepaki tu sehemu ndo tunaongea na yule mwamba.
Mm.
Akaniambia mwanangu, itakuwa ni vigumu sana kwanza kukupeleka tu kwa siku moja.
Mm.
Kukupeleka tu hivi. Yule bosi, yule pusha wetu atanichukulia mimi kama mtu ambaye nimekwenda kumpimpi fulani hivi.
Mm. Msaliti yani. Mm.
Ehe. Sema cha kufanya nini wanangu? Nyie niachieni namba yenu, mizali mpo hapa, mtaniambia mnakaa wapi na nini, alafu mtaniachia sample nyingine ndogo. Mimi nitaenda kumwambia kule bwana bosi, mimi bwana kuna mdogo wangu kaingia ana kazi hii anauza. Sijui umenielewa. Alafu atakaponiambia mlete au njoo nayo na nini, ndio nitakapokuja kuchukua nyinyi. Hatuwezi tu kwenda from nowhere tu Hamad bin Vu tukamtokea, ataniona mimi snitch. Mwisho wa siku utaniingiza kwenye matatizo. Nikamwambia lakini kweli mwanangu Ucha anachokisema huyu jamaa ni kweli. Mwenyewe si unajua hii michezo ya hatari baridi. Acha tumpe hivyo afu tumwandikie na namba yetu ya simu, tumpe na sample kesho ya kuamkia na nyingine awapelekee kule kwa tajiri yake, awape watu wavute vute, wakiikubali kazi namba zetu hizo hapo atatafuta. Kweli kamwachia namba pale, Namba yangu mimi na mwanangu Uche. Kaambia bwana tupigie hizo namba zetu mbili hizi hapa hizi. Ukimkosa huyu mwanangu umenipata mimi. Na hii hapa hii utavuta usiku, sema hii hapa hii make sure, acha ubaili, yani make sure umempa yule tajiri yako awape watu wake. Afu waiangalie ile kazi. Kweli bwana, tukampa sample ya kwake yeye ya kuvuta usiku na nyingine ya kwenda kuvuta, ya kwenda kuwapa wale tajiri yake ambapo wanaendaga kununua kazi. Ya. Kwenda kumpa yule kazi mwana yule bingwa kweli kachukua ile kazi, akamwambia bwana ile mimi na ndugu zangu bwana, ndugu zako, ndugu zangu mmoja oya katoka zake Jobegi huko, katoka zake na kazi. Si unajua zile, katoka ndo kaingia na kazi hiyo. Bwana basi ngoja kama tuitest hii kazi. Kweli kuchukua ile kazi mwanangu, kutia golini nini leo kwa watu, kapemesa ile kazi kuiangalia, kazi ikawa imepitishwa golini. Sijui umenisoma vizuri. Kazi ikawa imepitishwa golini. Akawamwambia bwana basi walete wawamba, akamwambia sio walete, ngoja nimpigie simu aje nayo. Kweli mwanangu kasikia simu ya mwanangu Uche inaita. Kiki simu ya mwanangu Uche inaita, nikamwambia ongea naye. Hapo sasa ni kesho yake ya pili ambapo tupo tumetoka zetu guest, umenisoma vizuri. Tupo tu sehemu tumepaki tunapata breakfast asubuhi.
Mm.
Simu ya mwanangu Uche inalia. We nani bana? Bana oya vipi? Nikamwambia aliposikia oya vipi tu, mwanangu Uche akaniambia oya mtu wako huyo ongea naye huyo, nahisi atakuwa anaongea kibongo wewe. Kweli kanipa ile simu sasa mimi nikawa naongea naye. Hivi bwana oya mimi fulani, ananiambia sasa Uingereza bwana mimi fulani ambaye jana tulikuwepo pale ile mazingira yale fulani 1 2 3. Sasa bosi wangu anakuambia bwana yeye anataka kama vipi uzito wa 100. Kwanza nataka uzito wa 100 atie golini afu aiangalie itakapokwenda hivi na hivi. Yeye ana bei gani? Yeye atakuwa anatoa kwenye kila gramu anatoa randi 2000. Sijui umenisoma? Randi 2000 kwenye kila gramu 10 anatoa randi 2000. Kaambia basi poa, anataka uzito ngapi? Wa 100. Baridi, no sweat. Tunakuja. Mimi nikamwambia mwanangu Uche, sikiliza. Kapime kachukua uzito wa 100 tumpelekee huyu mwamba. Afu tusikilizie inakuwa vipi. Kweli mwanangu Uche kaenda chakani kwake kule alipopigilia kazi yake kwenye gari, akatoa tena koko zake 5 ambazo za 20 20.
Mm.
Uzito wa 100 akatoa. Alipotoa zile koko zake 5 na nini, ikabidi tumpelekee yule bingwa. Yule bingwa maeneo aliyotuelekeza sasa, katuelekeza pale pale, umeona pale Kostini pale, unatoka sehemu moja kidogo unakuja Sidiweli.
Mm. Mm.
Akwambia bwana njoo maeneo ya Sidiweli hapa, ukifika Sidiweli ulizia Brown Flat. Hapo Brown Flat ni gorofa moja kubwa sana. Ile gorofa lile wanaishi maforena.
Mm. Mm.
Maforena kama wote, ile gorofa ni ile, yani ile gorofa Changanikeni, Brown Flat ndani ya Pretoria, ndani ya Port Elizabeth.
Mm. Mm.
Brown Flat pale katuelekeza. Ikabidi si twende pale Brown Flat. Kweli kwenda pale na nini, bwana sisi tuko chini hapa, tuko na gari fulani. Tuko na gari yetu fulani fulani fulani, poa poa. Akashuka yule doni sasa, ambaye pusha wao wa pale. Naye ni pusha mkubwa tu ambaye eneo lile nini anajulikana. Akashuka yule pusha wao pale, akaja, bwana nyie ndio mmekuja na kazi nini fresh. Ngoja tuichukue basi tuingie goini tufanye biashara. Nikamwambia hapa haina kupandisha juu kufanya biashara. Kazi ndio hii, na jana nadhani ushaiona sample ndio ile hivi, cha kufanya wewe lete mchuzi na nini tufanye biashara. Kwa nini basi twende ndani? Yaani kukawa kuna mvutano kidogo wa kutaka sisi twende ndani na yeye anataka sisi twende ndani, sisi hatutaki kwenda kule ndani. Kwa sababu tushaonaona matukio tukio tu vya watu kukabwa kabwa kule, tuko kwenye gari yetu lakini tunaona live pale mtu anakabwa, si unajua zile. Pale pale Port Eliza yani. Kwa wale watoto wa kirangirangi nikawa naona maisha yao wana ule usela usela mavi yani.
Mm. Salamavi yani.
Mtu kuchukuliwa live pale yupo kituoni anasubiri daladala, mara kaenda pale watoto wamemtolea, wamemchukulia, si unajua zile. Kwa hiyo vile vitukio tukio sometimes tunaendesha nini, tuna drive mbele unaona ile mtu katupwa, si unajua zile, kapigwa kwaju. Kwa hiyo yale matukio yale ndivyokuwa nayaona kule kwa makaradi kule. Nikawa naona bwana tusije tukaingia tuchakike huku na huku navyo yakatokea kama hayo tunayokuta tunayoyaona huku.
Mm.
Kwa hiyo tuwe makini sana mwanangu, tusijikute tunapoteza. Namwambia mwanangu Uche sasa. Kweli kwa pale kukawa kuna mvutano wa mimi na ule bingwa kwamba twende ndani ndani, Na yeye anataka sisi tuende ndani, mimi naambia kwa nini tusimalizane hapa hapa? Wewe nenda kachukua hiyo hela, njoo kazi hii hapa. Mezani hapo. Nimeweka kwenye siti ya pili. Kazi ile pale, wewe kachukua hela, njoo uchukue kazi hapa hivi. Kwa sababu ile siku ya kwanza na nini na ule mwamba akaona isiwe tabu sana. Afu kazi kaielewa na nini. Na watu wenye kazi yenyewe hawataki kushuka kwenye gari, wao wanataka tumalizane umuhimu, no sweat. Akaipandisha juu, kachukua mpunga ule wa uzito wa 100, kaja nao hadi pale. Sema akasema mimi nilikuwa nataka mpajue golini na nini ili maisha mengine yaendelee, yani msiwe na wasiwasi hata muda wote, hata usiku nikwambieni njoeni, mnakuwa mnalenga straight moja kwa moja kwangu yani. Kuliko hapa mnakuwa mnaishi hapa, hata nyumbani kwangu mpajui, gorofa hili kubwa. Sijui mwenyewe wewe hujui nakaa flat namba ngapi na nini, lakini nilikuwa nataka mjue. Nikamwambia basi tutapajua siku nyingine. Kwa leo hebu tumalize hii biashara hapa, afu sisi tuondoke. Mimi nikawa nishawaka kidesign hiyo. Baridi yule mwamba kaleta ila uzito wa 100 ule. Nikachukua ile uzito wa 100 nikahesabu vizuri, nikaichukua ile kazi, nikamkabidhi, nikatekenya gari, tukarudi zetu kwenye kigesi chetu tulipokuwa tumejipigilia. Huku sasa misele misele yetu kama kawaida, tunaendelea kupiga piga misele na nini, tunakula kula good time na nini hivyo yani. Kazi yule mwamba akapushi kapushi ile kazi kama siku tatu ikawa imekata. Akaambia bwana, mimi nataka nifanyie mpango wa mfuko mzima. Utanifanyia bei gani? Nikamwambia sikiliza, kazi hapa hii mfuko dola 45,000. Unayo keshi? Dola 45,000. Koka hiyo tambua, koka yenyewe mwanangu ya Pele. Hiyo koka mzee baba, unatengeneza rock, unatengeneza crystal zile, unatengeneza yani sio mchezo zile ambazo wazungu kwenye makasino unakuta ile wana sniff zile.
Mm.
Sio mchezo mzee baba hiyo. Yaani hiyo kama ndio unapanda stejini afu unapiga hiyo kitu hapo stejini utafanya vituko balaa. Yaani unaweza ukaperform mpaka asubuhi ukaja kustudio bana, tayari kushakucha, disco limeisha. Yaani spidi yake ilivyokuwa hatari hiyo, hilo jiwe hilo. Yaani linapala balaa, linamzuka, yani oh, acha.
Hatari.
Basi ikawa iko vile, ile kazi ilikubalika sana pale Port Elizabeth.
Anakwambia ataka uzito wa mfuko mmoja.
Akatuambia anataka mfuko mzima.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri. Nikaja nikamwambia mwanangu Uche, nikamuuliza kwanza kwa lini unataka hii? Sasa sikiliza, kwa sababu wewe mwanangu na ndio first time tunafanya biashara na nini, mimi nitakutolea tano nzima, fanya leta dola 40,000 cash, sisi tunakugea mfuko mzima. Toa ile 5,000, maana kule mfuko unauzwa dola 45,000 wa koka. Leta dola 40,000 cash. Unasemaje? Ah, bwana wewe mimi sikiliza, dola 40,000 nayo kukupa wewe, unaonaje niweze kukupa nusu nusu? Nikamwambia sikiliza, kwa nusu nusu haiwezekani. Wewe fanya mpango tu, itakapotimia jichange, jifanyaje, piga ua, garagaza, iba, kanyaga wapi, lakini ikishatimia 40 cash, wewe tuambie tu uko wapi, sehemu fulani, sisi tunakuletea, utugie dola yetu 40,000, mimi mfuko tunakuletea. Ah, kwa hiyo hapo mlipo mnao? Kaambia tunao, yani wewe tu. Yule mwamba ikabidi atufuatilie tulipokuwa tunakaa. Si unajua tushamwambia kwamba si ile kazi si tunayo.
Mm.
Sasa nia na mazumuni yake alikuwa kashajua kwamba hawa hapa Port Elizabeth ni wageni.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Hawa hapa Port Elizabeth ni wageni. Ngoja nipeleleze nijue wanapokaa wapi ili ikiwezekana niende tukawachaise ile kazi.
Mm. Mm.
Kweli mimi unajua kama kawaida yangu huwaga nikidrive sometime moja huwaga napendaga sana kusoma gari ya nyuma yangu na ya mbele yangu. Umeelewa? Kwenye kila nikiona nimetembea kama hata kilomita 20 au 50, nikiona ile gari ya mbele yangu kama sio huko ninapokwenda ni mwenyeji wangu, kama ni vichochoroni au vipi, afu sio mwenyeji wangu, lazima niwe na mashaka fulani. Sijui utakuwa umenielewa hapo.
Mm.
Kwamba hii safari inayoenda huyu gari hizi kwa mfano labda ukiwa umefika pale airport au ukiwa umefika wapi, hasa ukiwa unaingia huku mtaani kwenu, si lazima baadhi ya watu utakuwa unawajua huyu ni gari fulani, hii mbona naionaga onaga hii hivi, lakini gari hii ni ngeni kwangu, lakini kila ninapokunja zipo, kila ninapokunja inakuja na yenyewe vipi?
Bado nakufuata.
Nikampigia simu mwanangu Uche, bwana, umeiona hii hapo hiyo gari ya mbele hiyo Golf 6 hiyo ya katikati hapo, hiyo gari hiyo wewe unaionaje? Akamwambia mwanangu Uche hana A wala Z.
Baada ya jamaa kuanza kufuatilia.
Baada ya jamaa kuanza kutufuatilia. Mimi naambia bwana hiyo Golf 6 hiyo hapo unajua tumekutana nayo wapi? Akaniambia bwana mimi sijui. Nikamwambia sasa hiyo Golf 6 hiyo kama unabisha inanifuatilia mimi.
Umenielewa vizuri? Na sio mimi, yani inatufuatilia sisi ambao mimi na wewe. Kama unabisha angalia, ngoja kuna njia fulani hapo tunafika kabla hatujaingia kule Costin tena hapo town,